Msanii aliyekuwa signed kwenye record label ya Konde Music Worldwide, Anjella, siku leo ameposti picha kupitia ukurasa wake wa Instagram baada ya muda mrefu sana, yani kutoposti kupitia ukurasa wake, na alifuta posti zote kupitia ukurasa wake wa Instagram. Of course hiki ni kitu ambacho kinafanywa na mastaa wengi sana, ni wapokuwa wanataka kufanya kitu fulani kama kutengeneza promo au kuna ngoma ambayo wanataka kuachia, waga wanafanya hivi kwa ajili ya kutengeneza attention fulani hivi kwa mashabiki zao. Sasa Anjella pia alifanya kitu kama hiko, alifuta posti zote kupitia ukurasa wake wa Instagram. Unaweza ukaverify hapa of course kupitia ukurasa wake. Hii ni page yake ya Instagram, ina posti moja tu of course. Sasa leo amekuja kuposti hii picha ambayo inamuonyesha anauza mkaa hapa, then kavalia wigi na kuna mtoto ambaye anamuuzia mkaa na anampatia 1000, na amekuja kuandika caption hapa kupitia hii posti, anasema kwamba mziki kwangu mimi ulikuwaga ndoto na sikuitimiza kwa kulala, napitia nyingi changamoto, yote kukimbia ufukara, bado sijakata tamaa. Of course akaweka na kimo japo kama cha kuchoshwa hivi na maisha ambayo yanaendelea. Of course ni vitu vingi sana ambavyo Anjella alivipitia baada ya kutoka Konde Gang. Kuna vitu vingi sana ambavyo vilikuwa vinaendelea, akaunti zake zilikuwa zimeshikiliwa, lakini right now anazimiliki akaunti zake of course kule YouTube na vitu kama hivyo. Ngoma zake zinaendelea kumuingizia pesa, na siku ya juzi of course alikuwa kwenye show ambayo alikuwa anaipiga kitu kama iko of course ni mikoani, zile show za chaka tu chaka, alienda kupiga show kule kwa ajili ya kupambania muziki wake. Sasa siku ya leo amekuja kuposti huo ujumbe kwamba kuna vitu ambavyo anavipitia, still anaendelea kupambana of course, na anaendelea kuamini kwamba ipo siku ambayo atafanikiwa. Sasa hii picha ambayo ameiposti hapa inamaanisha kama kuna ujio wa kazi mpya ambayo Anjella anataka kuitoa. Ni muda mrefu sana toka ametoka Konde Gang kule, hajatoa ngoma yoyote mpaka sasa hivi. Kuna ngoma tu ambayo alishirikishwa na kuiposti, kuishare kokote kule na kuiweka kupitia ukurasa wake wa Instagram. So siku ya leo amekuja kuposti hii picha hapa ambayo inaonekana kama kuna kazi mpya ambayo anataka kuiachia. I'm not sure kama Anjella atakuwa amepigika kiasi hiko mpaka kufikia hatua ya kuuza mkaa. Hii ni project ambayo inaonekana ipo tu hivi karibuni kuachiwa na Anjella, cause hapa kuja kumtag hapa mtu ambaye amempiga picha na mtu ambaye amemvalisha huu mvao ambaye ameuvaa hapo. Of course kwenye kibanda ambacho anaonekana anauza mkaa na huyo mtoto anampatia 1000. So mashabiki wamemiss vitu vingi sana kutokea kwa Anjella. Nimeona comment nyingi sana ambazo mashabiki wamekuja kucomment hapa, hata nikusomee tu chap chap mashabiki walivyoipokea hii picha na ujumbe ambao ameuposti hapo. Of course Anjella ambaye alikuwa ni msanii wa Konde Gang, Konde Music Worldwide. Sasa washikaji wengi sana wamekuja kucomment hapa. Naona huyu Alien Mastori amekuja kuandika hapa Malkia wa Bongo Flava Final, amekuja kuandika kwamba hivi Konde Boy mbwembwe zote kashindwa. Okay, mkali wenu pia kaja kucomment hapa, Anjella nimekuweka moyoni. Watu wengi sana wamekuja kucomment kuhusiana na hii picha ambayo ameiweka hapa Anjella. Of course watu wengi sana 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 naona amekuja kucomment hapa kuhusiana na kitu ambacho amekiandika Anjella na amekiposti pia kupitia ukurasa wake wa Instagram. So inaonekana kuna project ambayo inakuja kutoka kwa Anjella baada ya muda mrefu sana kukaa kimya na vitu kama hivyo. Leo ameamua kujipata of course, na tunatambua kwamba Anjella ana unyama mwingi sana, ni ukizingatia zile ngoma zake ambazo amezitoa zilifanya vizuri sana, kuanzia kwenye No Bad, kaja kwenye Kioo ambaye alimshirikisha Harmonize, ngoma nyingi sana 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 sana, ngoma ambazo ametoa All Night ile pale ni mabalaa sana ambayo ameyafanya Anjella. So kuna kazi ambazo zinahitajika kusikika kwa mashabiki wa Anjella na mashabiki zake, kama ulivyoona hapo kwenye comment, wamekuja kucomment wengi sana wakisubiria kitu ambacho anakiandaa Anjella. Of course Anjella tunatambua kwamba ni moja kati ya wadada ambao wana kipaji kikubwa sana ambacho kilionekana na Konde Gang. Harmonize pia mpaka kamuinua mpaka kuwa hapo, japokuwa kuna vitu ambavyo vilitokea na vimefanya Anjella yuko hapo leo hii. So Subirie kazi yoyote kutoka kwa Anjella, project yoyote kutoka kwa Anjella kutokana na hiyo post ambayo ameposti siku ya leo. You already know kwamba Anjella ni moja kati ya watu ambao wanafanya poa kinoma noma, ni kwenye muziki huwapa na sauti yake na vitu kama hivyo. So huyo ni Anjella ambaye ameamua kuweka hivyo kupitia kurasa yake kwamba kufikia hatua ya kuuza mkaa. Hii ni project ambayo inaonekana ipo tu hivi karibuni kuachiwa na Anjella, cause hapa kuja kumtag hapa mtu ambaye amempiga picha na mtu ambaye amemvalisha huu mvao ambaye ameuvaa hapo. Of course kwenye kibanda ambacho anaonekana anauza mkaa na huyo mtoto anampatia 1000. So mashabiki wamemiss vitu vingi sana kutokea kwa Anjella. Nimeona comment nyingi sana ambazo mashabiki wamekuja kucomment hapa, hata nikusomee tu chap chap mashabiki walivyoipokea hii picha na ujumbe ambao ameuposti hapo. Of course Anjella ambaye alikuwa ni msanii wa Konde Gang, Konde Music Worldwide. Sasa washikaji wengi sana wamekuja kucomment hapa. Naona huyu Alien Mastori amekuja kuandika hapa Malkia wa Bongo Flava Final, amekuja kuandika kwamba hivi Konde Boy mbwembwe zote kashindwa. Okay, mkali wenu pia kaja kucomment hapa, Anjella nimekuweka moyoni. Watu wengi sana wamekuja kucomment kuhusiana na hii picha ambayo ameiweka hapa Anjella. Of course watu wengi sana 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 naona amekuja kucomment hapa kuhusiana na kitu ambacho amekiandika Anjella na amekiposti pia kupitia ukurasa wake wa Instagram. So inaonekana kuna project ambayo inakuja kutoka kwa Anjella baada ya muda mrefu sana kukaa kimya na vitu kama hivyo. Leo ameamua kujipata of course, na tunatambua kwamba Anjella ana unyama mwingi sana, ni ukizingatia zile ngoma zake ambazo amezitoa zilifanya vizuri sana, kuanzia kwenye No Bad, kaja kwenye Kioo ambaye alimshirikisha Harmonize, ngoma nyingi sana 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 sana, ngoma ambazo ametoa All Night ile pale ni mabalaa sana ambayo ameyafanya Anjella. So kuna kazi ambazo zinahitajika kusikika kwa mashabiki wa Anjella na mashabiki zake, kama ulivyoona hapo kwenye comment, wamekuja kucomment wengi sana wakisubiria kitu ambacho anakiandaa Anjella. Of course Anjella tunatambua kwamba ni moja kati ya wadada ambao wana kipaji kikubwa sana ambacho kilionekana na Konde Gang, Harmonize pia mpaka kamuinua mpaka kuwa hapo, japokuwa kuna vitu ambavyo vilitokea na vimefanya Anjella yuko hapo leo hii. So subirie kazi yoyote kutoka kwa Anjella, project yoyote kutoka kwa Anjella kutokana na hiyo post ambayo ameposti siku ya leo. You already know kwamba Anjella ni moja kati ya watu ambao wanafanya poa kinoma noma, ni kwenye muziki huwapa na sauti yake na vitu kama hivyo. So huyo ni Anjella ambaye ameamua kuweka hivyo kupitia ukurasa wake wa Instagram. Naweza kwa comment pia ukaniambia unategemea kitu gani kutoka kwa Anjella, au unadhani Anjella anamaanisha nini hapo kuweka ujumbe kwamba mziki wangu mimi ulikuwaga ndoto na sikutimiza kwa kulala, napitia nyingi changamoto yote kukimbia ufukara na bado sijakata tamaa. Unaweza ukaniandikia comment yako hapo then tukaweza kwenda sawa. Usisahau kusubscribe The Third TV and make sure turn on alama notification kwa ajili ya kuwa kwanza kupata habari ambazo zinakuwa hapa. Mpaka wakati mwingine tena, just stick around. Ciao ciao.